Yo, mambo ni aje, mambo ni vipi? Karibu tena kwa mara nyingine. Bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram na Facebook, msanii Nyago Man ambaye anajiita Mbuzi la Kibembe ameweza kutoa ujumbe mzito ambao kwake bana ni moja ya surprise kubwa kwa kitu ambacho alichoonyeshwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maeneo ya Baraka. Bana, nadhani walio wengi tuliweza kushuhudia namna gani alivyopokelewa mnamo tarehe 25. Before tarehe 25 ya I mean tarehe 24, tarehe 23, nadhani tarehe 25 ndio ilikuwa siku yenyewe ya show. Nadhani walio wengi tuliona namna gani alivyopokelewa siku hizo. So sitaki tuzungumzie swala hilo, na nahitaji tuzungumzie swala hili ambalo aliliposti kupitia Facebook yake na Instagram yake. Aliweza kuandika haya yafuatayo, acha nikusomee mimi nikimnukuu alichoweza kukiandika. Alianza na emoji ya mbuzi, akaja kuandika la Kibembe, au kwa kimaanisha mbuzi la Kibembe. Bana, hii ni historia nyingine kwenye maisha yangu. Kwenu hii ni ndogo, lakini kwangu ni kubwa sana. Aliandika hivyo. Akaendelea, acha nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanyia wepesi wa kumaliza hili. Akaweka emoji za mikono salama. Akaendelea, na namshukuru mwandaaji wa hili tukio, mzee wangu popote ulipo, pokea shukrani zangu. Akaweka emoji za shukrani. Pia nashukuru timu yangu ya Kiwi Bisoshi na meneja wangu akamtagi Willy Pro Classic kwa kuendelea kunisapoti ndugu yako. Katika hili ambalo ameandika alikuja kumalizia na ujumbe mzito ufuatao: naendelea kupambana kwa ajili yenu ndugu zangu wa Bembe, hakika nawapenda sana, endeleeni kunisapoti kijana wenu. Akaweka emoji za shukrani. Akaja kumalizia, Baraka umetisha sana, akaweka emoji za mikono, yani akanyanyua mikono juu, au sio bana? Bana, nahitaji uniandikie hapo chini sehemu ya comment, wewe kwako show hii ya Mbuzi la Kibembe Nyago Man umeitazama, ulikuwa upo wapi na kipi ambacho umenotice kupitia show yake hii hapa? Bana, andika hapo chini sehemu ya comment. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one, that's my name. Lakini pia ukiniita crush dada yako utakuja kosea na utakuja potea. See you another time.